Habari, kwa majina naitwa Karen Francis Mbati, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi nikichukua masomo ya maendeleo ya kijamii, lakini vile vile nikishika nafasi ya uongozi kama naibu waziri wa jinsia na makundi maalum. Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na vijana wa Kitanzania. Kwa namna kipekee na upendeleo kabisa, napenda kushukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya Profesa Mkenda kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta ya elimu. Tunaona ametekeleza na ameweza kufanya miundombinu ya vyuo vikuu kuweza kupandishwa kwa asilimia kubwa. Tunaona mfano mzuri ni Chuo Kikuu cha Ardhi. Utekelezaji wake wa miundombinu wa ujenzi umeweza kufanyika kwa asilimia 48. Lakini pia tunaona katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya ambacho kimeweza kukamilisha ujenzi wake kwa asilimia 43. Ukiachana na hiyo, tunaona kwamba wanafunzi wengi wameweza kunufaika kwa Mama Samia Scholarship katika takriban ya wanafunzi 1220 wameweza kupata na kunufaika na scholarship hiyo. Matumaini yetu ni kwamba vijana wanaitika katika masomo, vijana wanaitika katika sekta nzima ya elimu. Tunashukuru pia Wizara ya Elimu kwa kujenga ushirikiano mzuri na nchi za nje. Tunaona namna gani Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana vyema na nchi za nje wakinufaisha wanafunzi 193 waliojiunga na program za madola ya Uingereza. Lakini pia tunaona fursa nzuri inayotokea na kujitokeza katika uongezeko la mikopo kwa vijana. Tunajua namna gani wanafunzi wa vyuo vikuu tunahitaji mikopo kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Nipende kuchukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kazi nzuri anayoifanya kwa vijana. Na matumaini yetu ni kwamba Profesa Arnold Mkenda aendelee na tunamhitaji katika sekta hii ya elimu. Asanteni sana.